Kuna somo ambalo tunaendelea nalo linasema vipawa na huduma, vipawa na huduma, vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Vipawa, huduma pamoja na utendaji wa Mungu. Utendaji wa Mungu. Tumeanzia mbali na tunaelekea vizuri katika hiyo safari. Tuko part what? Part 2C? Part 2B? Ni hivyo kweli? Ni part 2B? Yes, tuko part 2C, so I'm not wrong. Nafikiri tumetoka mbali tukijifunza somo hili na kidogo kidogo tunameka kidogo kidogo tukijifunza, na inatusaidia kabisa, na tunapata kumjua Bwana, tunaangasiwa na neema ya Mungu, tunaangasiwa na nuru katika nia zetu. Tunajua Kristo jinsi alivyo, tunajua ni nini ambacho anafanya na sisi tunaweza tukafanya nini katika yeye. Tunajawa na maarifa ya neno lake, tunapokea ufunuo na ufahamu wa kweli katika neno la Bwana, na tunatiwa nuru kabisa kabisa kumjua Kristo, na tunakuwa wepesi wa kuhudumu na kuwasaidia watu wengine na kuwajenga. So niseme kwamba hakuna nafasi ya makosa katika kufundisha na katika kupokea hili neno. Kristo anatukuzwa ndani yetu nasi tunajengwa. Sema amen. So nakuombea kabisa kwamba leo ikawe siku yako nzuri ya kuona kile Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri tukimalizia tulisema kwamba tulikuwa tuna kama swali kwamba namna gani maisha yako unayafanya yawe na mpangilio. Ni namna gani unafanya maisha yako yawe ya mpangilio. Tukasema kwamba Paulo amefundisha kwamba mkiukomboa wakati. Waefeso 5 kuanzia 15, kama tunaweza tukaenda pale kwa haraka kidogo. Tuone Mtume Paulo ameandika barua kwa kanisa la Waefeso. Paulo ameandika barua kwa kanisa la Waefeso hapa. Kama tukifika tunaweza somewa pale tusikie.
Waefeso 5 mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
So kwa haraka kabisa anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Alafu anasema si kama. So anaposema si kama manake si kama watu wasio na hekima. So ana maana kwamba waamini hawana hekima. Anafananisha msiele, maana kuna watu ambao hawana hekima na kuna watu walio na hekima. So anasema kuna watu ambao hawana hekima, nyinyi msienende kama wao wasiokuwa na hekima. Haleluya. Anasema bali nyinyi muenende kama watu mlio na hekima. So watu walioamini Injili wana nini? Wana hekima. Haleluya. Wana hekima. Tutakuja kujifunza huko mbeleni mambo ya hekima na itakusaidia sana. Lakini kwa leo chukulia pale paki pale kwamba tuenende kama watu wa hekima. Watu wa hekima. So verse 16.
16 nasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ni zamani za uovu, mkiukomboa wakati. So namna gani mtu ana namna gani maisha yako unayafanya yawe na mpangilio? Paulo anasema kwamba mkiukomboa wakati. So namna gani unaukomboa wakati? Namna gani mtu, maana anasema mkiukomboa wakati. So mtu anakomboaje wakati? Mtu anakomboaje wakati? Unachasa maisha yako na hekima ya Mungu, au unachasa maisha yako na unachasa maisha yako na hekima ya Mungu. Namna gani unaukomboa wakati? Unachasa maisha yako na hekima ya Mungu. Namba 17 anasema kwa sababu hivyo msiwe wajinga. Aha. So waamini si wajinga. Anasema mwamini anaweza akajifanya mjinga, si ndio? Mwamini anaweza akatembea mahali pa mjinga. Iko kwenye maandiko. Unaweza ukatembea kama mjinga, lakini unafaa ujue ufai kama mahali pa mjinga.
Ni kama mfano nilete viti viwili hapa. Nilete viti viwili hapa. Hichi cha red na cha green. So tuseme cha green ni cha mtu mjinga na cha red ni cha mtu aliye na hekima. Sasa wewe unaweza ukatokea huko ukaenda ukakalia kiti cha red mahali pa mjinga. So ukiwa hapo utakuwa unaenenda kama mtu. Hello. Hujasoma kwenye Speaking Tongues, Paulo anasema ukinena usitoe fasiri, kuna mtu atakuwa amekaa mahali pa mjinga, maanake hataelewa unachokisema. Hiyo lugha hatakuelewa, amesikia lakini hajakuelewa ni nini hicho unachokiongea. So unaweza ukaamua kukaa kwenye, mwamini anaweza akaamua kukaa kwenye kiti cha mjinga na akaenenda kama mtu mjinga, wakati yeye tayari ana hekima ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, kwa sababu hiyo msiwe wajinga. So mnaweza mkawa wajinga, kama imeeleweka. Msiwe, nyinyi si wajinga, lakini unaweza ukawa mjinga kwa kutaka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. So mzee, kwa sababu hiyo msio wajinga, anasema bali mfahamu. So nataka uone kitu hapa. Kwa sababu hiyo anasema bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana. So ni kwa sababu mtu amekomboa wakati. Ni kwa sababu umeukomboa wakati, ndio sababu anasema msio wajinga. Maana kukomboa wakati ni kujaza maisha yako na hekima ya Mungu, na maana ukijaza hekima ya Mungu ndani yako, maanake utaenenda katika hekima ya Mungu, hautaenenda kama mtu mjinga. Haleluya. So tulimalizia tukisema kwamba tusipojifunza kweli ya Mungu na tukawa serious kwa neno la Mungu, tuelewe kwamba mambo ambayo tunayafanya wakati ambapo yani tunapofanya mambo nje ya hekima ama tusipoenenda katika hekima ya Mungu, mambo haya mengine tunayafanya yanakosa record kwenye maisha yetu mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yanakosa record. So tulisema kwamba record, kila ambacho kinachukuliwa kama record kwa maisha yetu ni yale maendeleo ya kiroho, mambo tunayafanya katika hekima ya Mungu. Haleluya. Haleluya. So unaweza ukafanya chochote, ukaishi dini, lakini hayo hayana record mbinguni. Unaweza ukaishi dini, mkavunja madhabahu, mkafanya kila kitu, lakini ukakosa record mbinguni. Ukakosa record mbinguni. Dini ikulazimisha kufanya mambo haya yote, lakini haya yote yakaenda hivyo hivyo. So kinyume cha ujinga ni nini? Kinyume cha ujinga ni nini? Si tumesoma verse 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfanye nini? Mfahamu. So kinyume cha ujinga ni nini? Ufahamu. Unajua mimi najua watu wanajua kinyume cha ujinga ni mpumbavu. Neno ujinga lina tafsiri yake, neno mpumbavu lina tafsiri yake. Lakini kulingana na Paul anasema kinyume cha ujinga ni nini? Ni ufahamu. Hutaki kuwa mjinga, jaza nini? Maisha yako na ufahamu wa neno la Mungu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Wangapi hawataki kuwa wajinga? So una kibarua cha kufanyaje? Kujaza neno la Mungu ndani yako. Haleluya. Jaza ufahamu wa Mungu katika maisha yako kama hutaki kuwa mjinga. So kinyume cha ujinga ni ufahamu kuhusu mapenzi ya Mungu. Ni ufahamu kuhusu mapenzi ya Mungu. Mstari wa 18 anasema hivi, verse 18. Anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Mjazwe Roho. So ukitaka kusoma vizuri mstari wa 18, soma kwa pamoja na mstari wa 19. Kuna mistari usipounganisha, ukisoma kama ni mmoja unakosa kuelewa maandiki ya mwandishi. Unaweza ukasoma vitu zako pale.
Kwa sababu watu wengi kama wale huwa wanasema kwamba tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, sijui watu. Au anasoma huo mstari anaachia pale, lakini ukiendelea unapata exactly. Sasa unajua ukisema tu tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, full stop. So utaanza kuambia watu nyinyi mmetenda dhambi mmepungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu uliachia pale. Lakini ukiendelea mbele, mwandishi ameandika vizuri na kaelezea vizuri. So wacha tusome mstari wa 18 na 19 kwa pamoja. Nasomekaje?
Nasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho,
Bali mjazwe, endelea tu, bali mjazwe Roho,
mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
So tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho mkisemezana. Unasoma kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini ukisoma tu hapo alafu hizi bali mjazwe Roho. Haya, umeshaanza. Biblia inakataa watu wasinywe pombe bali wajazwe Roho. So mlevi asipokunywa pombe ajazwe Roho. Kwanza anajaa Roho ama anahubiri Injili? Sasa mtu anasoma hili andiko anaenda kuhubiria walevi. Wachaneni na pombe, Biblia imekataa msikunywe pombe. Alafu ataongezea, mkinywa pombe mtakufa. Na hapa hajasema mambo ya kufa. Unajua ukisoma kwa makini mistari hizi miwili, Paulo ameambia hapo kuna sheria kutokunywa pombe. Ukisoma mistari mbili kwa pamoja. Lakini anasema ukinywa pombe inakupelekea kufanya mambo ya ufisadi. Haleluya. Sasa anasema badala ya hiyo mfanye nini? So ina maana kwamba kanisa hilo walikuwa wanakunywa ama wakunywi? Kulingana na hii statement. Kanisa gani lingine lilikuwa linakunywa? La Wakorintho. Hata Wakorintho pia walikuwa wanakunywa. Unajua wewe ukifikiria akisoma hii anafikiria wewe unafikiria ilikuwa divai yenye eleweshi. Haikuwa divai ati unakunywa alafu unasikia tu konomo. Walikuwa wanakunywa, mtu anakuja kabisa ametindi vizuri, kichwa kiko chonjo. So Paul aliona hili kanisa wanakunywa sana, wameweka ulevi juu. So akagundua kwamba wanapokunywa wanafanya mambo ya kivisa, mambo ya ufisadi. So ndio anawafundisha, anasema badala ya kunywa pombe wapelekee katika ufisadi, ni chagueni kujaa nini? Roho. Haleluya. Haleluya. Matthew amenisaidia hapa, amesema kitu kizuri. Unasoma vile iko hapo. Wewe acha kusoma alafu acha kusema ameweka hii ni sheria kutokunywa, hakusema hivyo. Iishia pale. Kuna mtu ameambiwa enda aonje? No. Uninukuu tu vizuri, si ndio? Wacha sisi tufundishe maandiko vile yalivyo. Ipakia hapo hapo. Si ati uanze kuingisha mambo yako. Paul anamwipa, mwipa wa Paulo unafundisha watu waliokuwa na wanaleta dhiki kwa maisha yako. Wewe umeshaanza kusoma, soma mwipa mwingine kama unataka kuweka magonjwa, lakini wa Paulo upaki kufasiriwa kama ilivyo. Siwaja kusoma mwipa wa Paulo alafu anza kusema kuna mwipa wa magonjwa. Utakuwa unamkosea Paulo. Paulo hajafundisha hivi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Soma andiko inapaki hapo hapo. Sasa anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo, so ndani ya mvinyo kuna nini? Ufisadi. So bali mjazwe Roho mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Mioyoni mwenu. Haya, utaona kitu kizuri huko mbele. Aha. So namna gani mtu anasema, ngoja kwanza, anasema kwamba so swali linakuja hivi, namna gani mnajazwa Roho? Namna gani mtu anajaa Roho ama namna gani mnajazwa Roho? Anasema Nataka kuwa makini kwa kile tunasoma. Anasema, so mtu anachaswaje roho? Anasema mkisemesana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Haleluya. So unachaswaje roho? Namna gani mtu au muamini anachaswa roho? Ni kwa kusema. Haleluya. Mtu anachaswaje roho? Ni kwa kusema. So Mariamu alikuwa amechaswa roho, alikuwa anasema zaburi. Kumbukeni tumeanzia wakati Mariamu alisikia maneno ya Elizabeti akazungumza mambo chini ya influence ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema so alijaa roho akazungumza mambo ya unabii. So Mariamu alikuwa amejazwa na roho na alikuwa anasema zaburi. So Paulo anasema kuna uhusiano baina ya kile anachosema na kukomboa wakati. Paulo anasema kitu hapa kwamba kuna uhusiano baina ya kile anachosema na kukomboa wakati. Haya, kumbuka maisha yako, tulisema kwamba maisha yako ni mkusanyiko wa mambo unayoyasema kila siku. Haleluya. Maisha yako ni mkusanyiko wa mambo unayoyasema kila siku. So ukikubaliana na neno la Mungu, ama tuseme kwamba niseme kwamba ama niulize kama swali, ni kiasi gani unakubaliana na neno la Mungu? Hivyo ndio mpangilio wa maisha yako yalivyo. Yaani kiasi ambacho unakubaliana na neno la Mungu, hivyo ndivyo maisha yako yanavyokuwa. Imekaa sawa? Hapo imekaa sawa? Haya, maisha yako tumesema nini? Maisha yako ni mkusanyiko wa mambo unayoyasema kila siku. So kama utakubaliana na neno la Mungu, au nikisema so maisha, so kiasi unachokubaliana na neno la Mungu, hivyo ndivyo maisha yako yanavyokuwa. Tuko pamoja? So ukitaka maisha yako yawe na mpangilio vizuri, kubaliana na neno la Mungu zaidi. Haleluya. So ni kiasi gani unakubaliana na neno la Mungu? Hivyo ndivyo mpangilio wa maisha yako yalivyo. So kuna kitu hapa nataka tukione. Neno kusemesana hapa unaweza kufikiri ni kusema na kila mtu. Hicho ndio nataka tukione. Mtu anifungulie King James Version ya Biblia. King James Version. Naweza nikawasi kama unaweza faulu sana ukapata King James Version ya Biblia na Swahili Union Version, zinaweza kusaidia pakubwa sana. Haleluya. Hizo zingine pia ziko, lakini ukitaka kufanya study vizuri ukitumia King James Version na Swahili Union Version zinaweza kukusaidia pakubwa. Pia Biblia zingine mtu anaweza soma mpaka unaona kama zimekupeleka njia mbali sana. Alafu tena Biblia zingine shida, Biblia zingine zinafanya kitu kama kutafsiri neno la Mungu. Ama zinatanganya maji. Zingine zinakuwa yani wale wasomi, wale wafasiri, wale wa translator wale wanakutranslatea. So unajua kama amekosea kwa translation umepotea. Maana utabakia na so usinunue Biblia yenye tayari wamekutranslatea. Kama alikosea umekosea na yeye. Ndio sababu hata wale wasomi hao wenye wametranslate kwa Kizungu na Kiswahili, kama kuna neno waliongeza hilo neno so kama waliongeza neno, King James Version ya Biblia kuna nyingi hata za hard copy zimelalisha kuonyesha kwamba waliongeza. Kama waliongeza, ukitaka kujua neno waliloliongeza halina shida, bali walijaribu kukupanulia kuwaza zaidi ama ufahamu zaidi, utaangalia kwenye muktadha. So unaweza kuta waliongeza neno, lakini ukiangalia muktadha, hilo neno na muktadha havikubaliani, liko mbali. Haleluya. Haleluya. Kitu moja ni kama mfano ukisoma Hebrews verse, I open chapter 12, kuna mahali penye huwa anasema Mungu warudi watoto wake.
Unajua kuna neno pale anasema umpika sijui what. Si ndio Sister Carol? Umpika. So ukifanya muktadha, ukiangalia mwandishi alinukuu kitabu cha Mithali. Na kwenye Mithali hakuna neno humpika. Lakini kwenye Hebrews ameweka neno humpika. So usipokuwa makini utafikiria Mungu piga watu akiwarudisha kwenye laini. Maana neno kumpika pale linaonyesha kwamba ni kuchukua, yani unachukua uchungu unaweka juu ya mtu physically. Unajua dada, vile uko hivi nikichukua bakora nikutandike vizuri unasikia uchungu. So ukifanya utafiti unakuta kwamba mwandishi huyu wa Waebrania amenukuu Mithali na Mithali hajatumia neno humpika, inamaanisha kwamba hilo neno aidha liliongezewa na wafasiri au alitumia hilo neno kumaanisha neno lingine ambalo liko pale ambalo si fundisho letu leo. Tutakuja kujifunza baadaye. Haleluya. Hiyo ndio sababu muamini akikosea kuna namna ambavyo Mungu anamrejea muamini. Tuko pamoja? Mungu akurejei kwa makali na machungu, yani vile unafikiria, yani akuadhibu, asukume ukonjo kupeleke mpaka kwa ICU rudia kule. Adhabu ya Mungu kwa muamini ama marekebisho ya Mungu kwa muamini, Mungu anatumia nini? Anatumia neno lake na maelekezo na maonyo. Haleluya. Hata mwandishi pale anasema wakati Mungu anakurudi huwa ikui furaha, inakuwa ni uchungu. Haleluya. Wakati wote makosa yako yanawekwa mezani ikiangaziwa na waamini waliokomaa kiroho, inakuwa rahisi ama uchungu? Yes. So anakuwa anakurekebisha, anakusaidia uone urudi katika njia. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Dada, imekaa sawa? Sasa Biblia sio inahitaji uchambuzi sana. Wewe ukienda tu Mungu mpika, umeshaanza Mungu anapika watu. Kosea kosa hata kupika kweli kweli. Maana ukisoma muktadha pale utaona neno humpika ni once. Lakini neno humrudi ama hurudia karibu 5 6 times. Kuonyesha kwamba neno humpika si neno ambalo lilistahili kukaa pale. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ukifanya hivyo mtu mwingine atakwambia pastor, sasa ukianza kunyofoa vitu huko kwa Biblia ukiviondoa ukiweka vingine shida imeingia. Nakwambia kama wewe unaelewa study ama unapenda study, lazima utajifunza tu Biblia. Haleluya. Haleluya. Yes. So King James Version nataka tusomewe. So kuna kitu nilikuwa nasema hapa. Wapi? Na so hapa ndio utaona kitu. Anasema so neno kusemesana hapa unaweza kufikiri Asora anasema hii verse 19, mkisemesana kwa zaburi. Ona, nisaidieni kwa Kiswahili. Mkisemesana, wewe ukisoma tafsiri yako inasemaje? Nisaidieni, wewe unaelewaje? Usilete ufunuo hapa. Basi nakujua. Yaani nataka unaelewaje kawaida? Yaani vile tu unaelewa kawaida na waanza kukuhubiria watu. Mnasemesana, mnakaa kikundi, mnakaa mahali mnaketi, mnaanza kusemesana, si ndio? Mnaanza kusemesana kwa anasema ukisemesana wapi? Namba 19, hebu tusomee tena.
Chini inasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Yes. Yeah. So unaweza anasema watu wafanye nini? Wasemesana. Haya, soma King James Version.
King James anasema
Ile ya KJV, yes.
speaking to yourselves,
Speaking to So si kusemesana.
yourselves.
Yaani si kusema hilo neno kusemesana, King James ametumia neno speaking to yourself. Ukijisemesha Wewe mwenyewe. Haki imekaaje hiyo? Imekaa sawa? Imekuwa bado? Kiswahili anasemaje? Mkisemesana. King James Version ametumia nini? Speaking to yourself. Utaona umuhimu chenye ninasema. Huyo mtu mwingine anasema hapana, hii ya Kiswahili iko sawa kabisa, mkisemesana ndio mnapata nguvu. Utaelewa. So, speaking to yourself, ukijisemesha wewe mwenyewe. So neno la Kigiriki, ona kuna mahali amesema kujazwa roho, si ni kweli? Ama nisome tena. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo na ufisadi, bali mjazwe nini? Ona, nataka kuwa makini hapa tafadhali. Anasema mjazwe nini? So neno la Kigiriki kuhusu kujazwa roho ni kitendo endelevu. Neno la Kigiriki pale, yaani ukienda kwa neno la asili, anaposema mjazwe roho alikuwa na maana ya kitu endelevu, si kitu unachaa leo iishe. Ati mjazwe roho, unaona bali mjazwe roho hana maana. Hebu nikunye nikuulize, wakunywa mvinyo wanakunywa siku moja, si ni endelevu? Sasa itakuwaje wa mvinyo unaendelevu alafu mjazwe roho wewe unataka uchae leo kesho usijae? So neno la Kigiriki pale ni neno endelevu, yani mjazwe ni daily basis. Hallelujah. Ni hali ya maisha, present tense. So ulichaswa, yani ulichaswa jana, unachaswa leo, unachaswa kesho, unaendelea kuchaswa, na ndio neno mjazwe roho. Jana umechaswa, leo umechaswa, kesho umechaswa, kesho nyingine. So ni kitu endelevu. Ndio hilo neno mjazwe roho. Haleluya. Ni kitu cha kuendelea. So muamini
Kuna translation hapa ISV inasema, "Stop getting drunk with wine, which leads to wild living.
Yes.
But keep on being
Being.
that, and keep on being filled with the Spirit."
Being what? Yes. Yeah.
Kitu endelevu.
Ni kitu endelevu. So si kitu tu ukichaa leo ati unajua watu wanafikiri ukichasa leo unaweza tembea na ile uchaso wa leo wiki mzima, alafu hiyo wiki nyingine Sunday ikifika tena unamchaso wa pastor anakusaidia unachaa. Ukichaa umefurika, ukitoka utatembea na hiyo yenye ulichaa Sunday, alafu tena mkija kanisani unachaswa. Paul alikuwa anamaanisha ni endelevu. Haleluya. Ni kitu endelevu. So ana maana kwamba ni kila siku mtu anafaa kuchaswa, daily basis. Aha. So KJV nasema tumeona speaking nini, ngoja kwanza. So tumesema kujaa roho ni endelevu au ni hali ya kuwa katika ujazo timilifu. Ni hali ya kukua katika ujazo timilifu. Unakuwa katika ujazo, ni hali unakaa hivyo. Unajua mtu ambaye anajaa mvinyo, kuna mtu ambaye yeye na haya maisha hata mimi nilifikia. Yaani unaanza asubuhi, ikiondoka kidogo unaingisha ingine, ikikaa kama imeishaisha unaenda unachasa. So siku nzima unakaaje? Umejaa nini? Mvinyo. Mpaka ukienda kujisaidia haja ndogo, ni nini unausikia? Wewe mwenyewe unaweza kwanza kusikia, lakini mtu mwingine akija tu akapita pale atasema hapa, ama choo yenye imeingiwa na mtu ambaye amejaa ulevi, mvinyo te, yani ikiondoka anaongeza mpaka damu yake inakuwa tu ni yenyewe mvinyo. Akiingia kwa choo, ukaingia hiyo choo, unaweza sikia kufa. Mdomo yake inakuwa imejaa nini? Ha? Wakati mwingine mnapikia mama makofi. Mimi maana wakati niliacha ndio nilijua kweli mtu kama bwanako anakunywa pombe na umevumilia, Si rahisi. Mtu ambaye amekunywa pombe ananuka mdomo pombe tu. Kwanza pombe ikilala. We! Na unajua mama mnalala naye na hajawahi kutukana. Mwambie mlevi wewe. Anakuchukulia mume wake kabisa na anakupenda hivi. Kama mtu mwenye anavuta sigara. Sasa sigara kamoshi tu kidogo kisifu. Hebu niambie sasa yenye inatoka mdomoni. Na ana bibi amemvumilia. Wamama kama wanatakana kongole, si ndio?
Oh yes.
Kama mume wako akufikia huko, wewe uko na raha wewe. Wewe sijua mambo mengine. Si rahisi. Unajua mtu ambaye amekunywa anaweza fanya everything, anaweza kojoa kwa sahani pia. Yeah. Hata jikoni. Anaingia jikoni kabisa amesahau kama amesahau ako jikoni, anafikiria yuko choo. Na anaachilia jikoni. Akitoka huko nje anaingia na nini? Na matope, hataki kujua. Na unajua mama wa akili hufai kumwambia kaingia na matope hapa na amelewa, mtakosana. Ni ungoje mambo ya kisha. Unajua wamama kama wanajua masaa kuongelesha mzee. Si ndio? Si wakati amechasa mfinyo. Hebu niulize, mtu akichaa mfinyo anasema na watu ama anajisemesha? Mtu mwingi si anajisemesha, yuko njiani. So unasikia hata anapiga siasa. Baba lazima ataenda atashinda hicho kiti. Yeah. So kama aliyejaa mvinyo anajisemesha, Paul naye anasema badala ya mvinyo mjaswe nini? Roho, ujisemeshe. Haleluya. Unasikia anasema hivi. Akaniambia brother, mimi yaani mimi leo nimelewa sana. Nimelewa sana. Yaani niko kwa raha zangu mimi mwenyewe. Sasa kama anaweza sema hivyo, kwa nini wewe ukijaa roho useme kwamba Bwana anakaa ndani yangu, unamfurahia Bwana kama yule mwingine anavyofanya? Wewe unaweza ukafanya zaidi. Haleluya. Mtu ambaye amejaza mvinyo haoni matope. Eh? Au haoni matope? Yeah. Yaani vitu mtu ambaye amejaa roho, amejazwa mvinyo, vitu ambavyo anastahili kuviogopa haviogopi. So inamaanisha kama tutajaa roho, vitu ambavyo vinatuletea hofu, hofu inaondoka. Haleluya. Hofu inakaa nje na sisi. Kwa sababu tu nimejaa nini? Nimejaa roho. Unafanya vitu zaidi ya vile ambavyo ungefanya ukiwa na akili timamu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So tumesema au ni hali ya kuwa katika ujazo timilifu, masaa yote umejaa roho. Haleluya. So Paulo aliandika waraka kwenda kwa Waefeso, na huu waraka ulikuwa wa Waefeso. Na tuangalie kila ambacho nataka tutaainisha vitu viwili. Kuna waraka aliandika kwenda kwa Waefeso. So waraka huu hakuandikia Waefeso. Alipoenda kwa Waefeso, nataka tuone aliandika kitu kinachofanana na hiki. Haleluya. Haleluya. Soma Waefeso, utafurahia kitu hapa by the way. Waefeso 3. No, not Waefeso. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Tufungue wote kama uko na Biblia unaweza kaenda pale. Nataka uone kitu tofauti hapa. 3:16 inasemaje?
Nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Anasema 3:16. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
katika hekima yote,
So inamaanisha neno la Mungu ndani yetu ni hekima ya Mungu. Haleluya. So unataka maisha yako yawe na mpangilio, jaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Haleluya. Alafu anasemaje?
mkifundishana
Mkifundishana na kuonyana na kwa zaburi
na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Aya, wangapi wameona kama hiki kitu kinakaa mfananio na Waefeso? Kwa Waefeso amesema wasifanye nini?
Usilewe kwa mvinyo.
Wasilewe kwa mvinyo. Na hao aliwaambia hivi.
Hapana.
Sasa by the way, waandishi wa vitabu walikuwa very strict. Wewe unaenda kanisani umejaa makorokoro hapa, na ukifuatilia hilo kanisa kuna uwezekano kabisa watu walioko hapo wengi wao hata hawajawahi onja, hata hawajui pombe ni nini, na wengine hata wameokoka lakini bado hawakunywi. Lakini wewe nataka kuona chenye amesema kwa Waefeso na chenye amesema huku. Waefeso anasema wasilewe kwa mvinyo. So hii inatuonyesha kwamba kwa Waefeso walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanalewa. Sasa angeenda kwa Wakolosai ambao hawajaona wakilewa, aanze kuambia msilewe kwa mvinyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja. Lakini unaona ni kitu same same. Lakini namna anavyoandikia hawa ni tofauti vile ambavyo ameandikia hawa. So waraka huu ulikuwa specific kwa Waefeso, akaenda kwa Wakolosai akawapa wakwao. Haleluya. Maana ametaka kila kanisa litembee katika mjazo wa Roho Mtakatifu. So hangeandika the same, maana huku kuna utofauti kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. So anasema mkifanya nini? Anasema mkifundishana. So neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani ya mtu litampelekea kufundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ukichunguza vizuri Waefeso, mtu anisomea Waefeso 5:18. Nafika 5. Nimenukuu vizuri kweli?
Efeso inafika.
Nafika 5. 5:18.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Waefeso 5:18. 5:18, si ndio? Aya. So ukichunguza vizuri Waefeso 5:18 na Wakolosai 3:16 siko sawa kwa kitu kimoja. Anasema kwa Waefeso mjazwe Roho, kulingana na Wakolosai anasema neno la Kristo likae kwa wingi. So kwa Waefeso mjazwe Roho, akija kwa Waefeso ni kitu kile kile, neno la Kristo likawe kwa wingi ndani yenu. Haleluya. Narudia. Soma Wakolosai 3:16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Narudia, anasema hivi, ama hivi ndio anasema. Ukichunguza vizuri Waefeso 5:18 na Wakolosai 3:16 siko sawa kwa kitu kimoja. Anasema kwa Waefeso mjazwe Roho, kulingana na Wakolosai anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Kitu kimoja. Haleluya. So ukiwa nataka uone kitu Wakolosai. Hebu tuone kwa Wakolosai anasemaje? Oh. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. So neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani ya mtu linampelekea kufanya kitu. So anasema mkifundishana na kuonyana kwa saburi. So unaona kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. The same same. Hallelujah. Na ukijaa roho pia inakupelekea kufanya.